Haya, naweza nikachelewa kidogo lakini.
Ukichelewa utamkuta Sento sasa, unaenda kumfuata wewe. Na ndio maana leo nimekuita, umeniletea na wakili.
Kweli. Huyu sio wakili, huyu ni kaka yangu. Mimi naumwa mheshimiwa. Yaani hata nipa hata miguu nguvu haina.
Kama unaumwa njoo na dokta. Kama unaumwa nipe taarifa naumwa.
Moja.
Sasa ngoja nikuulize Alex.
Naam.
Tuchukulie kiwanja namba 1 Kibada ni cha kwako.
Ndio.
Kina matumizi ya shule ya sekondari.
Ndio.
Hujanionyesha barua ya mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kabadilisha matumizi.
Ndio.
Wewe unaanza kuchukua pesa kwa wananchi. Viwanja havijagawiwa, plot number hazijatoka, unachukua pesa zao unakuwa unauzia nini?
Mimi nilichukua kwa mtu mmoja tu. Kiwanja
Namba 847 Kitalu Sinza. Kiwanja kiwa kinamilikiwa na Abdalla Chenja, akanunua Mguto, Mguto baadaye akakukuta wewe ukasema utamlipa, mpaka leo hujamlipa.
tumeshakubaliana na
Umemlipa hujamlipa?
mkataba umeshaandaliwa.
Umemlipa haujamlipa?
Ngoja nikueleze basi mheshimiwa.
Maswali mawili. Umemlipa haujamlipa?
Alichokuwa nakitaka yeye, aliniambia kwamba ile aliniambia kuna kiwanja alienda kuona, akaniambia nikilipie, na akaniambia nikishakilipia pia yule ni yule ambaye ananiuzia mimi.
Ndio. Alex, umemlipa hujamlipa?
Naam. Yaani kwa jumla kwa asilimia 90 tumeshamalizana.
Haujamalizana naye kaja kwangu.
Tumeshamalizana. Yaani ni kwamba mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naumwa, unajua na wiki mbili.
Msajili, fanya rectification.
Unasikia?
847 Kitalu Sinza. Fanya rectification, mpe Mguto kiwanja chake.
Unajua na wiki mbili naumwa mheshimiwa.
Viwanja vyenyewe ni vinne.
Jumla ya pesa.
Pesa zimeshakuwa nyingi sana kwa sababu nianza kumlipa kidogo kidogo mpaka kuchukua mikopo kuanzia 2009 mpaka sasa hivi ninavyoongea itakuwa ni hela nyingi sana, zimeshafika kwenye milioni 800 kwenda juu. Lakini mpaka leo tu ninapiga maktai. Mpaka ni dada zangu, ndugu zangu wote, mwanasheria ameshafuatilia, mpaka leo hatuna kitu.
Siku mbebea kipingu.
Sifanye hivyo mheshimiwa.
Tende ziko chini hapo.
Ziko chini.
Sifanye hivyo mheshimiwa.
Ndio. Nimekuja na gari inayofanana na hadhi yake. Nimekuja na pickup.
Ya, nimekuja gari yangu iko sawa.
Iko sawa?
Yeah.
Hauna pickup kabisa ndio nzuri hapande.
Iko sawa, iko moto.
Haya.
Lakini leo nimeona kwamba kuna mwanga, nitaweza kupata haki yangu ambayo nimeifuatilia muda mrefu, sababu pesa nyingi sana zimepotea kupitia kwa huyu bwana Alex Msama.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jerry Silaa. Tunashukuru kwa sababu hii ni chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio haya mambo yote makubwa yameweza kufanyika.
OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mimi niko naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi? Nani mgeni mlikuwa naye kwenye mauzo? Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Mimi si mlikuwepo. Alafu huyo Mida atafute kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alizina mkurugenzi na pesa. Unaweza kutufanyia demo utatusaidia. Ukachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyeshe alizibeba, alivyotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alivyoanza kuzitumia. Tuone mchakato wake.
Mimi miaka 16 nenda China.
2016.
2016 alienda China.
Nenda China. China kulana funga. Hamna na kuja. Ni jana miaka miaka 5 fungua. Mimi na tingireza pasipoti nyingi na kuja. Na kuja tayari yote sema nyumba uza. Sema China yote nenda sandwa. Uyo yote sema nenda sandwa China kufa. Sema haraka uza. Nyumba.
Anasema Wachina wamekufa huko walivyoenda kwao, kwa hiyo wanauza nyumba huko.
腰带五子。
Lakini mbaya zaidi katika zoezi hili tukuja kumuuliza huyo muhusika wa awali aliyekuwa amemuuzia huyu bwana ili eneo kwamba umelipwa shilingi ngapi, akasema amelipwa shilingi milioni 80, na walikwenda kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa kufanya mauziano hayo. Na uliweka shilingi ngapi benki kwenye mauziano hayo? Anasema alichukua milioni 3 tu akaweka benki na 77 akaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya manunuzi mengine. Kwa hiyo hakuna hata ushahidi wa ile hela kuingia benki, kitu ambacho pia kilitia mashaka. Unafanyaje ununuzi ya milioni 80 kwenye ofisi alafu unachukua milioni 3 ndio unaweka benki, 80 unaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya mambo mengine.
Mama, habari ya Mbeya?
Salama.
Naitwa nani?
Sauda.
Sauda. Ndio mke wa Mwalimu Dunia.
Ndio.
Umepanga hapa kwa muda gani?
Toka 2019.
Toka 2019. Ulipanga kwa nani?
Na kwanza alitupangisha Marco Matiko
Alikupangisha? Marco Matiko. Na alikupangisha kama nani?
kama msimamizi wa jengo la Mchina.
Alikuwa msimamizi wa jengo la Mchina. Baadaye ukapanga kwa nani?
Baadaye 2022 tuliitwa hapo ofisini, tukaambiwa tupeleke mikataba, tukapeleka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasema ile mikataba sio halali, hawaitambui.
Naye kuita?
Mwenyekiti wa mtaa na mtendaji.
Yuko hapa.
Mwenyekiti wa mtaa
Akupea peke mikataba yako ile 2019 ya Matiko.
ndio, ndio
Alikuwa nani?
mwenyekiti wa mtaa,
Na sasa Matiko alikuwa ni nani kwenye nyumba hii?
msimamizi wa Mchina.
Wa nani? Mwenyekiti jana ulituambia vizuri sana. Toka enzi ya mwenyekiti Baraka ulikuwa unaelewa habari ya jengo hili.
Ndio.
Hebu kwa kifupi tuelezee tena.
Mwaka 2020 alikuja Matiko akawa anamshtaki Vincent kwamba amlipi kodi. Vincent akasema mimi kodi siwezi nikalipa kwa Matiko kwa sababu nimepanga kwa Baraka. Baraka ndio alitufungulia hili jengo tuanze kufanya biashara, ambaye alikuwa mwenyekiti.
Baraka ni nani?
Sawa, alikuwa mwenyekiti wa mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa. Kwamba kumbe kuna Matiko, kuna Baraka na kuna ishu ya Matiko nataka kuweka jina lake kwa kumtumia yule mama.
Sasa na amewahi kuja ofisini, amewahi kuja ofisini kama mara 7 hivi ili tumbadilishie jina, akasema sio taratibu,
Na yule kuja ofisini. Kwa kuanzia kubadilisha jina kutoka wapi kwenda wapi?
yaani kutoka Matiko sawa liingie jina la Matiko.
Kutoka Matiko ingie Matiko. Kwa nini watu wamefanya ubabaishaji? Mmefanya kitu kibaya sana. Mwenyekiti, mmefanya kitu kibaya sana. Na huyu bwana alikuwa Dar es Salaam mwenzangu kusema afahamu. Yeye ni mwenyeji hapo, kwa alikuwa anajua anacho fanya. Na Nida akatafutwa. Just tumeongea na Nida kwenye simu. Na Nida akatafutwa. Sasa hatuwezi kuwa serikali ambayo hatuwezi kusimamia mambo ya wawekezaji na mambo ya watu wetu. Kwa sisi viongozi na watendaji wa serikali lazima tusaidie kusimamia sheria. Huyu mtu hapa ana ndugu, hana rafiki, anatembea mwenyewe huko mtaani anaongea kama chizi. Kesho akitoka hapa atawaambia China community, jamani, Tanzania mimi nimenyosha. Akinyosha huyo mkono atanyosha na wawekezaji wengine. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akienda nje anaambia njooni mwekeze Tanzania, kuna mazingira yenyewe ndo haya. OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mwingine mko naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi?
Ndio mnunuzi.
Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo?
Alianza mwenye nyumba nilikuwa.
Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Yes, ndo mlikuwepo. Alafu huyo Nida atafutwe kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alisema mkurugenzi una pesa. Unaweza kutufanyia demo, utatusaidia. Ukachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyeshe alivyozibeba, alivyotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alianza kuzitumia. Tuone mchakato wake. Ndio haya makesi mnasikia mahakamani, utakatishaji wa fedha ndio haya. Sasa ndio utakatishaji wenyewe huo. Hivi watu wenye milioni 80 za kutembeleza mtaani za kutumia. Haya, kwenye milioni 80 iliyonunuliwa serikali imepata kiasi gani?
Kodi
Kodi ya serikali ipatikana kiasi gani?
haipo.
Kodi isipopatikana kuna elimu, kuna afya, kuna barabara. Sikutembea tulalamikie barabara yenu na foleni. Itajengwaje bila kodi?
Au ya mtaa.
Au ya mtaa itajengwa lini bila kodi? Kwa nenda na mama bwana.
Sawa.
Mtafute babako mdogo na mwambie arudi Mbeya. Na Nida naye mwambieni kote aliko aje Mbeya.
Wewe unapona tu sababu ya Mchina yuko hapa. Ndio unachokuponya. Simamia tukiondoka hapo Mchina, wapangaji wake wa review mikataba,
Warejee kwa Mchina mwenyewe amerudi. Sawa sawa mama?
Ndio.
Ambaye anahisi hapa kuna mpangaji na asikie sauti yangu, ambaye mpangaji anahisi ana mwenye nyumba mwingine zaidi ya Mchina atoke leo hapa.
Sawa.
Leo.
Sawa.
Leo.
Sawa mheshimiwa.
Mpangaji yote aliyoko kama anataka kupanga ataanza kupanga leo. Tarehe ngapi leo?
17.
Tarehe 17 ya mwezi wa 4. Kama kuna mtu kamlipa kodi ya mbele ataenda kumdai huyo aliyomlipa kodi.
Sawa.
Si unaelewa?
Ndio.
Maana wapangie kabisa maneno. Maana kuna mtu anasema kodi yangu nilipa mpaka mwaka 2027 atamdai aliye
lipa.
Nakuona Tadeo.
Weje.